Leo ni zaidi ya connection. Tuko na kaka mkubwa, brother legend Taji Liundi, mtangazaji wa muda mrefu sana na vijana wengi tumekuwa tukijifunza kutoka kwake, na amelea pia baadhi ya vijana ambao umewasikia hewani mara kadhaa kama watangazaji. Sifa pia na jina lake lipo kwenye ramani ya Bongo Flava yetu. Dully Sykes kuna wakati alikutaja akasema ni moja kati ya watu ambao mmehifadhi kumbukumbu nyingi sana za muziki wa Bongo Flava.
Ni kweli.
Sasa kwa haraka haraka unaweza ukatuambia ni nini na nini ambacho unacho katika stock yako na kama una mpango wote na hivyo vitu ambavyo umevihifadhi.
Wow.
Karibu sana brother.
Asante sana. Kwanza kila mmoja ndani ya studio ni legend, wewe zaidi.
Oh yeah.
Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo ulikuwa umeanza hadi ulipofikia hivi sasa.
Shukran. Yeah.
Hongera sana Lesa, hongera sana na everybody in
Shukran sana brother.
Nashukuru, asante.
here and of course my man over there kwenye skills, my best, no doubt about it.
Oh yeah. DJ Sama. DJ.
Na
Oh yeah.
Jamani DJ sawa.
mpost mpaka kwenye Instagram nikiwa na drive.
Oh yeah. Nilikuwa nasema hongera sana bana.
Yeah, he's my best.
Oh yeah.
Naomba niseme ukweli, the best DJ for me Tanzania hivi sasa.
Yeah.
No doubt kabisa.
Safi sana. Safi sana. Hongera Sama, hongera.
Yeah.
Karibu bwana. Leo tuna mazungumzo kidogo nawe.
Asante, nashukuru sana. True, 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 true.
Nawe utatuambia vizuri ambavyo umekuja navyo.
True. Kwa hiyo tunashukuru sana na sijaja peke yangu leo. Umuhimu mkubwa zaidi, brand yangu inamwakilisha msanii wangu wa mfano kwenye Bongo Flava, napenda kusema hivyo, anaitwa Nali Sugar Princess. Asante sana kwa wasanii kama wakina Dully Sykes kuweza kunizungumzia, kwa sababu kweli katika game tulikuwa nao tangu wao ni wadogo kabisa, tunawasaidia kukua kwenye matamasha na nini, na mimi nilikuwa napenda sana kutumia kwenda na kamera kwenye kila tukio, video camera, VHS zile.
Oh yeah.
Kwa hiyo matamasha yao yote yale ya mwanzo kabisa mimi nimerekodi kabisa. Wewe taja uzinduzi sijui wa nani, Mr. Two. Hazina nilionayo ni kubwa sana sana sana. Mwanzo wa wasanii wengi wakina Fid Q, we taja, mimi nimenasa matukio yao makubwa ya kwanza.
Umetisha sana brother.
Kwa hiyo mpango ni kweli nao, na nilikuwa na hamu sana mwaka huu ndio niweze kushirikiana na Jumanne ambaye yuko Holland, na vile vile mshikaji yuko moja yuko Marekani, tuweze kudigitize alafu nitoe zawadi kwa tasnia, kwa sababu zile kazi ni zao, kina Banana, kina nani wote wamo mwanzo wao kabisa, kina Inspector.
Okay.
Nitoe zawadi na vijana waweze kujua hustle za hawa watu zilikuwa vipi tangu mwanzo, waweze kuona wakoje tangu wako jukwani miaka hiyo ya 90 na mwanzoni kweusi kweusi, giza totoro la Bongo Flava.
Giza totoro. Yeah, noma.
Huo ndio mpango. Mungu anisaidie sana nifanikishe.
Oh yeah.
Kila la heri na wengi tunaisubiri, maana na hamu ya kuona namna ambavyo hali ilikuwa.
Wow.
Na najua ilikuwa noma sana.
Yeah.
Kwanza kitendo tu cha kuwa unakwenda na kamera yako mwenyewe kwa miaka hiyo inaonyesha jinsi gani ulikuwa mbele sana.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa, nilikuwa nafuatilia sana. Mimi nimeanza hapa. Na hapa nimerudi nyumbani.
Ndio.
Oh yeah.
East Africa Radio ilikuwa haijaanza, lakini mimi nimeanzia Radio 1. Radio 1 ndio chimbuko la Bongo Flava Tanzania.
Okay.
Yaani hiyo asiseme mtu chochote. Kwa hiki kipindi mimi nakipenda sana. Nilipoona kinaanza, Salama unajua alitoka kule kwangu wakati niko kwenye kituo kingine. Alipokuja huku nikaanza kuona kazi anayoifanya, aliona fursa iliyopo, super. Kwa hiyo sasa nipo kwenye kipindi mama cha Bongo Flava baada ya DJ show ya Radio 1.
Kweli. Oh yeah.
Oh yeah. Lakini tukizungumzia swala zima la Bongo Flava na umesema hapo kwamba Radio 1 ndio chimbuko la Bongo Flava. Na wakati Bongo Flava inaanzishwa, mostly wasanii wa hip hop ndio walikuwepo wengi. Wasanii wa kuimba labda walikuja baadaye sana, tunavyoamini hivyo. Na kuna wasanii ambao wa hip hop sasa hivi wanaandika katika mashairi yao, katika ngoma zao kwamba yani wao na Bongo Flava ni vitu viwili tofauti. Yani hip hop na Bongo Flava wao waingiliani. Sasa inakuwa vipi watu wanakataa jina mama ambalo ndio jina asilia?
Kwanza inawezekana kabisa kwamba waimbaji walikuwepo kabla ya marapa, lakini kuipata historia vizuri, kujua nini ilikuwaje haswa, si lazima. Naweza nikasema kwa mfano kikundi cha Mawingu, Oya Oya Msela, ilikuwa ni mchanganyiko wa vyote viwili. Baadaye Mike Mhagama kupitia Radio 1 na akina Seba walipokuja kuzungumzia kutaja jina Bongo Flava, walikuwa wanazungumzia Bongo kama Tanzania, flavor za Bongo. Kwa hiyo tunachukua tuseme flavor za Bongo. Kwa kifupi Bongo Flava. Flavor za Bongo ni unaweza kutafsiri mpaka singeli leo. Ni flavor za Bongo.
Yeah.
Ndiyo kitambulisho cha mziki wa Kitanzania. Mtanzania ukitoka nje unasema mimi naimba Bongo Flava.
Alafu unatafsiri aina ya mziki singeli, unatafsiri mdumange, kama mdumange kidogo uko katika athari za mziki wako. Kwa hiyo wanao rap wao asili yao of course tunafahamu ni kutoka rap za Marekani, tamaduni ya hip hop. Anaweza kujiita hip hopper akipenda, lakini tuue mabishano ya kwamba Bongo Flava na rap ni kitu tofauti, ni uongo. Ni kitu kimoja na asili ilianza hivyo na vikundi vya mwanzo kabisa ambavyo sisi tulivipeleka hewani na vilikuwa vinarekodiwa kwenye studio mbalimbali za maproducers wa mwanzo kabisa.
Oh, yeah.
Wanaoimba na wanao rap wote walikuwa ndani ya mwamvuli wa Bongo Flava.
Au kwa hiyo hata
Done.
Oh yeah.
sasa hivi unasema kwamba unafanya Bongo Flava, lakini unaweza ukasema kwamba ni aina gani ya muziki ambao unafanya katika Bongo Flava?
Bongo Flava rap.
Okay.
Oye, mi nadhani hapa kuna labda lifestyle iliwatofautisha, sina hakika sana, maana wengi wanaona kama waimbaji wanaitwa Bongo Flava na maisha ambayo wanaishi, alafu watu wa hip hop ambao wanafanya hip hop, ukimrudishia neno Bongo Flava anahisi unamvisha maisha fulani ambayo anayaona kwa wengine.
Sasa wao wanajiita nini sasa?
Tunaimba imba sana, tuna
Wanajiita nini sasa?
Wao wanasema wanafanya hip hop.
sauti.
Wanafanya hip hop. Hip hop ni ya Kimarekani.
Ama kidogo ukitaka kumpa amani ya nafsi umwambie anafanya muziki wa kizazi kipya.
Ni Bongo Flava.
Msimamia misingi.
Bongo Flava ndio jina mama la mziki tambulisho wa Tanzania.
Yeah. Hakuna shida kutumia jina hilo.
Of course.
Yeah, hakuna shida. Salama kabisa.
Twende kwenye issue nyingine kidogo bro Taji, na tunakuona mara nyingi kwenye issue nyingi ukiwa kama MC unasimama. Mpaka issue za serikali tunaona ukiwa unazifanya. So pengine kuna kijana ambaye sasa hivi anasikia show anatamani kufanya kitu kama anachofanya brother Taji. Wewe unawezekana umeshapitia mengi ambao unaweza ukazungumza hapa, mtu akajifunza kupitia ambacho umepitia, haswa kwenye branding binafsi ya kwako wewe mpaka kuja kufanikiwa kufanya events kama hizo.
Nilipoanza kulikuwa hakuna kitu kama kinachosukumwa kama sijui tujibrand na vitu kama hivyo.
Yeah.
In fact mimi nilikuwa nakimbia kazi, nilikuwa sitaki kabisa. Mimi ni mtangazaji, nataka kutangaza, watu wananiambia nije nifanye harusi, tulikuwa tunagombana, wananikalisha kikao, tunagombana na familia. Taji unaweza, unaweza. Afu basi mtu mmoja anajitokeza na kuambia bwana, hebu Taji jaribu, kwani unashindwa nini? Unaona? Kwa hiyo unajaribu, unataabika kidogo, lakini ghafla njia unaiona. Naamini kuwa sikuwa na watu wengi wa kuwaiga, walikuwa watu wazima sana wakati ule, na watu wanataka vitu vya kisasa sasa sana. Kwa upande wa serikali ilianza kutokana na kazi zangu za ukamishna na vipindi hivi hivi vilinizalia kuwa na vyeo katika serikali, masuala ya ukimwi na vijana, kuzungumza mbele ya watu, na wakaanza kuniomba niendeshe zile vikao vya ndani na viongozi mbalimbali, mashirika ya nje ya kimataifa. Tena mtu anajitokeza always, daima katika maendeleo yako kuna mtu anakuambia, anakushika mkono au anakupa moyo, unaweza. Wananiambia unaweza. Basi nikaanza kutengeneza namna zangu mimi mwenyewe. Nikitoa mfano, kwa mfano, bahati nzuri kile cheo kilikuwa kinanipeleka mpaka Ikulu. Kwa hiyo nakutana na waziri mkuu, tunakutana na mheshimiwa rais, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, sisemi ni mkaribu, lakini tulikuwa tunafahamiana kinamna fulani wakati wa uwaziri. Kuna tukio fulani lilijitokeza nikatangazwa na ukimwi na nini, alikuwepo.
Wakati ule, yeah.
Kwa hiyo uelewa ukawepo, na baadaye ni mtu ambaye namsherehesha na unaruhusiwa kiserikali au kiusalama kuweza kuendesha zile shughuli. Afu inabidi uende umnongoneze kitu kwamba mheshimiwa, hapa tukifanya hivi itakuwa sio hivyo. Mnazoeana. Kwa hiyo anakujua wewe utakuwepo, unaweza kuzungumza naye. Hii jamani inahitaji sifa kadhaa za msingi sana ambavyo unaniuliza sasa. Ufahamu wa mambo, ufahamu wa lugha. Lugha inakusaidia kufahamu mambo mengi sana. Jibidishe sana kwenye kujielimisha. Alafu lugha ya Kiswahili na Kiingereza inatosha, kama Kifaransa unaweza ukaenda nayo, sio mbaya.
Lugha zote? Brother. Okay.
Soma sana. Bahati nzuri mimi nilisoma diplomasia, kwa na misingi mizuri ya protokali na uelewa wa kuendesha shughuli za kijamii. Kwa hiyo Mungu Bwana anakupangia we mstari wako. Mimi nilikuwa natakiwa niwe balozi. Nikaja kuwa mtangazaji Radio 1. Unaona? Lakini nimekuja kukuta naweza nikachanganya sifa zote hizo kwa pamoja, nikawa bado mtangazaji na bado nikawa naweza kuendesha hafla nje ya studio ambapo natumia skill zangu za au ujuzi wangu wa kidiplomasia. Sasa hivyo vitu vyote kama unaweza vichanganye, na hata kama umesomea sheria unaweza bado ukaendelea kusomea kipengele kingine ambacho kinakuongezea ujuzi. Kwa hiyo MC wote wazuri unaowafahamu kwa majina unawaona, MC Pilipili ni mwalimu.
Na mimi mara ya kwanza tunamweka jukwaani, tunamuona anatuchekesha, alifanya skit ya kuchekesha kuhusiana na masuala ya shuleni, kubeba sijui fagio sijui nini, mwalimu mkuu amefanya hivi, ngojera mnaimba hivi. Da, nikamfuata nikamwambia, kaka, wewe taaluma yako nini? Akaniambia mwalimu. Nikamwambia ndio maana hivi vitu unavielewa sana, mimi nimeshavisahau. Nikamwambia package sasa talent yako vizuri, wewe utachekesha katika angle hii. Na mimi labda ndio na video ya mwanzo kabisa ya vichekesho vyake.
Basi bro, na kila kitu kabisa.
Again.
Inakuwaje hapa?
Kwa hiyo sasa unaona nini?
Noma.
Unavyo pia unafahamiana na watu ambao wana taaluma, unafuata ushauri, unaheshimu watu, wanakusaidia kukusogeza na kuelekeza. Na hakuna mtu ambaye anajikosoa zaidi kuliko wewe mwenyewe. Na watangazaji sisi, moja kati ya shida yetu kubwa ni kukosolewa. Na nilijifunza hicho nilikuwa Radio 1 na radio nyingine. Jifunze kupokea makosa na yapokee kwa hamu sana. Mwisho, maandalizi. Nikikuonyesha simu yangu mimi, hakuna event ambayo nimefanya sijaandika neno la kwanza mpaka la mwisho. Na ni kitu ambacho nilikuwa nawafundisha watangazaji. Kwa mfano tumekuja hapa kwenye kipindi, nimekutumia maelezo yote ya Nali, link zake zote, nyimbo zake zote, kazi kwako. Kwa hiyo kama utashindwa kumhoji, hujajiandaa. Unaelewa namaanisha nini? Yote hiyo ni misingi mizuri ambayo inamfanya mtu awe stadi sana.
Yeah, kweli.
Na aminia katika muda, anza mdogo mdogo, utapandishwa tu taratibu, na kama Mwenyezi Mungu kakuhesabia basi utafanya kubwa zaidi.
Oh yeah.
Unaelewa?
Maelezo yenye afya kabisa, wanasema ya kiwango. Tukirejea muda ambao si mrefu, nitataka kidogo tuzungumze kuhusu biashara ya muziki, Brother Taj, tuone namna ambavyo tunaweza kuifanya hii biashara yetu na
Sure. Sawa.